Bosi, wai na asubuhi yote hii mlangoni kwangu?
Kuna kazi hapa ya kiwango cha juu sana, lazima uhusike wewe. Nitakuhusisha wewe pamoja na handsome billionaire.
Handsome bilionea? Mbona kama inafurahisha? Karibu ndani, tungeketi hata unywe kahawa.
Jessica, ushaanza kazi hata kabla sijaja hapa kukupa hii kazi. Cha kufanya jiandae mapema, baada ya masaa 3 unaenda kuianza hii kazi.
He bosi, mbona nakimbizwa hivyo? Ndo kwanza naamka.
Haya ndiyo maisha ya ujasusi, tarajia lolote lile kutokea muda wowote, yaani maisha yako yote unaishi kama vile upo vitani.
Sio mbaya bosi wangu, kama ungenipa mazingira ya kazi.
Hii ni miongoni mwa kesi ngumu sana. Inatakiwa ukutane na Amanda. Leo atakuwa akielekea katika duka la maua katika mtaa wa 85. Hilo duka linaitwa Pretty Petals.
Itakuwaje na Amanda ni nani?
Oh Jessica, Amanda ni mpenzi wake na David. Na David ndio handsome billionaire ambaye ninamtaja katika mkasa huu.
Nitakutanaje na mtu ambaye sina ahadi naye?
Jessica, inakupasa kufikiria kijasusi. Hapa itakupasa kuunda naye urafiki. Fanya juu chini, hakikisha katika hili eneo hutoki patupu.
Kweli hii ni kazi ngumu.
Sikia Jessica, unajua Amanda yeye hupendelea marafiki nadhifu wa hali ya juu, na huo ndio ugonjwa wake haswa. Pili, tambua Amanda na marafiki wa hali ya juu sana na wengi wao wapo nje ya nchi. Ni vyema kama ungeingia kubadili mavazi yako kwa ajili ya kuanza kazi. Perfect Jessica, Amanda lazima atapenda kuunda urafiki na wewe.
Asante Jerry, hii kazi imeisha, subiri uone.
Nisikilize na uwe makini. Hii kazi inatakiwa ifanywe kwa kificho sana. Devi anakwenda kuoa si muda mrefu, na mtuhumiwa hapa ni bi harusi. Fanya vyovyote vile kuvuruga hawa watu, lazima mmoja wao achiti.
Hapana, nitayaweza hayo yote?
Ni sahihi, lakini inakupasa ulifanye kabla ya harusi yao kufungwa. Usisahau kuweka bayana mawasiliano yangu na wewe mara tu utakapofika huko.
Du, sawa bosi Jerry, nilifikiri ni kazi rahisi, kumbe ni ngumu sana.
Hai mrembo, wewe ni Nina, plana wa harusi yangu?
Plana wa harusi?
Come on Jessica, mbona unashangaa? Huyo ndio Amanda.
Oh my dear, ndiyo mimi mami.
Mimi ni Amanda, mpenzi wa Dave. Kweli wewe ni mwanamitindo, maana umependeza sana. Mpangilio wa nguo zako nimevutiwa nao zaidi my dear.
Nimependeza eti madam?
Jessica, nahitaji kukuonya kuwa makini, unaweza ukaharibu kazi hapo.
Asante sana mteja wangu.
Hii ni nzuri kwako. Nilikuwa na mashaka kidogo ulivyochukuliwa kuwa plana wangu.
Of course huwa ni maamuzi magumu sana kwa bi harusi.
Jessica, kweli Amanda amekuelewa.
Nina, huyu ni bridesmaid wangu anaitwa Sofia. Sofia, huyu ndiye Nina, plana wa harusi yangu.
Oh, asante kwa kufahamu Jessica. Amanda, huyu ndo aliyelipwa pesa nyingi sana.
Jessica, kuwa makini sana na huyu mtu anayejiita Sofia, maana mimi hapa mwenyewe simjui ni nani.
Nahitaji harusi yangu ya kipekee, yaani haijawahi tokea.
Wala usijali madam, hakuna ugumu.
Samahani Jessica, ni harusi ipi ushawahi kuandaa?
Ndiyo.
Mwambie pia una shughuli ya kuandaa all white party.
Niwatoe shaka, hata hapa shughuli yenu ipo sambamba na All White Party ambazo zote nazifanyia maandalizi. Na vizuri zaidi All White Party huu ni msimu wa tatu mfululizo ipo mikononi mwangu. Da bosi, mbona umenipa kazi ngumu sana? Yaani haina kichwa wala miguu.
Ni kweli, lakini hii kazi ina maana kubwa sana kwa taifa lako.
Sasa huyo Nina ndio nani? Na je akija kutokea itakuwaje unadhani? Du?
Ondoa shaka, hapa nimekutengenezea kitambulisho. Kina kila kitu. Bila kusahau nina CV pia, ila ndio jina ni Nina. Lichukue kama lilivyo hilo jina. Sasa sikia, mission inayofuata hapa kuna appointment ya Nina na Devi.
Tena jamani, Devi yani handsome billionaire. Oh jamani Jerry.
Ni kazi hii inatakiwa uende kwenye hoteli ya Villa, utakutana naye, maana hapo ndipo anapomsubiria Nina.